Kuna mtumishi mmoja alikuwa anafundisha somo, akawa anasema, alikuwa anafundisha kuhusu wito. Akasema wito ni msukumo wa ndani au hamu ya kufanya jambo. Mfano, ukiwa una hamu kutaka kufuga, hamu na ikapelekea ukafuga, ina maana ule ulikuwa ni wito. Ni kama unaitwa. Sasa unapoitwa alafu pasipokuwa na hamu ya kufanya kile kitu, ina maana huo sio wito. Ni kwamba unamuita mtu ambaye jina sio la kwake. Kwa mfano wewe unaitwa Ayubu, Ayubu anaitwa Yohana. Ndani mwako hapata kuwa na msukumo wowote, ila unaweza ukalitamani jina la Yohana wakati wewe unaitwa Ayubu. Sasa katika wito ni msukumo, kama nilivyoeleza, kama mtumishi alivyosema, ni msukumo wa ndani unaokuwezesha wewe kutamani kufanya jambo. Na akasema ukiitwa, ukisikia wito, kama hakuna msukumo, basi usifanye, maana huo sio wito. Maana ni kama anaitwa Ayubu wakati wewe ni Yohana. Sasa ukienda, maana yule aliyeita anajua anayemuita, anajua anamuita Yohana na anakuja Ayubu, anasema hapana, wewe sio. Sasa hata ungegaralizaje kwamba ndio, akasema hapana, sio mimi. Ni mtu mmoja tu kwenye Biblia alipata neema, alipata neema ya kuchukua baraka ya mwenzie kwa jina la yule mtu, lakini kwa sababu ilikuwa imeandikwa kwenye Biblia. Sasa sio wote wana hiyo neema. Kwa hiyo wenye wito watatenda kazi. Ina maana ndani mwao patakuwa na msukumo, patakuwa na msukumo wa utendaji, patakuwa na msukumo wa utendaji wa jambo lile. Kwa hiyo kama haujaitwa basi msukumo ndani mwake hamna. Lakini kama umeitwa basi ndani patakuwa na msukumo, patakuwa na msukumo. Kwa kutakuwa na chemichemi ambazo zitakuwa zinabubujika na ndimi za moto ambazo zitakuwa zinakulazimisha kutenda jambo. Kwa hiyo ni kueleze tu jambo moja ambalo ni jepesi, ambalo nimefikiri nikuambie kwamba kwa siku hii ya leo jambo ni moja tu la kulifahamu na la kulijua, kwamba msukumo ulionao ufanyie kazi. Tunaingia mwaka 2022, tayari umepoteza mwaka mmoja, kuna vitu vingi umeviacha, kuna vitu vingi vimeondoka na hautovipata tena, vitakuja vingine. Sasa isiwe miaka ya kupoteza, iwe ni miaka ya kukusanya, isiwe ni miaka ya kupoteza. Sasa ni vizuri ile misukumo ya ndani ifanye iendane, iende na wewe, ili kile ambacho kiko ndani kiamke na kutenda kazi. Msukumo wa ndani, msukumo wa ndani ufanye kazi. Msukumo wa ndani ukifanya kazi, basi wito utatekeleza wito. Mungu alimtuma Yona, akamwambia Yona, nenda Ninawi, nenda Ninawi. Yona alikimbia akaenda anakokujua yeye, kwa sababu alikuwa anajaribu kukwepa jina la Yona. Alikuwa anajaribu kukwepa jina la Yona kwa sababu hata alikokwenda kule ambako aliona ndiko anastahili kwenda, bado alirudishwa katika lile lile kusudi ambalo Mungu alimuita Yona, hakumuita mwingine, alimuita Yona. Japo Yona alitaka kujibadilisha na akabeba kusudi la kwenda kwingine, alidanganya anaenda akaenda kwingine, lakini Mungu alimrudisha pale pale. Lakini tulikuwa tunatakiwa kujifunza kwamba wito ni msukumo wa ndani, ni msukumo wa ndani, kwamba kama kuna kitu ndani mwako kinakukereketa kukifanya, basi huu mwaka tunaoendea mwaka 2022 ni mwaka wa utendaji, ni mwaka wa utekelezaji, ni mwaka wa kusimama, ni mwaka wa kutembea, ni mwaka wa kulijua kusudi lako, na ni mwaka wa kutekeleza yote yanayostahili kutekelezwa. Tekeleza wito. Sikia msukumo wa ndani unakuambia nini.
Sikiliza msukumo wa ndani unakuambia nini. Kile kinachofanya ndani mwako ndio wito wako. Kwa hiyo jali hicho kitu kwamba Mungu anapokuita anaweka msukumo ndani mwako. Anaweka msukumo, na ule msukumo ndio unakufanya utende jambo. Na nachojifunza ni kwamba ukitenda kitu unachokipenda huwezi kulalamika. Huwezi kulalamika. Huwezi kulalamika. Kuna watu wanasoma, ni vijana wanasoma. Wakati wanasoma masomo yao, wanafanya vitu vingi. Umeona, kuna wakati wanalala usiku kucha bila kulala. Wameweka miguu ndani ya maji na wanateseka. Wanachotumikia ni wito, ni msukumo wa ndani tu umewatuma katika elimu. Kuna watu ni wavuvi, wanakwenda baharini ambako hakuna chochote, panatisha, lakini kwa sababu wito wao ni uvuvi, basi wanakwenda kuvua. Na kuna watu ni wachimba madini, wana wito wa uchimbaji wa madini. Wanapochimba wanakwenda ardhini, na baada ya siku mbili wanasikia kwamba kuna watu wamekufa, lakini kwa sababu ndani kuna msukumo, na kesho wanarudi. Kwa hiyo wito ni msukumo wa ndani, wa ndani. Ukihisi wito, ingia shambani. Ingia shambani kamtumikie Mungu. Ingia shambani kamfanye kazi ya Mungu. Umenielewa?